Habari, leo nimekusogezea usiingize uume sehemu hizi. Hata kama una nyege kiasi gani, usijaribu kuingiza uume katika sehemu hizi tano. Utaumia bure rafiki yangu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunisikiza kuwa usiingize uume katika sehemu hizi ili uweze kufurahia maisha au uweze kufurahia maisha yako unavyokuwa unaishi mwenyewe. Kwa hiyo ni vizuri zaidi usiingize maeneo haya uume wako. Sehemu ya kwanza, kama mwanamke ni mcharuko kupita kiasi, chague mabwana. Kila uume unaingia, basi ni vyema zaidi kama unajipenda mwanaume usiingize uume katika uchi wa mwanamke huyo, na kwa shauri usiingize uume katika uchi wa mwanamke ambaye yeye mabwana na yeye mabwana na yeye. Kwa hiyo nakushauri mwanaume usiweze kuingiza uume katika uchi wa huyo mwanamke. Pia kama mwanamke yupo katika hedhi, kama usiingize uume wako. Na kama mwanamke yupo katika siku za hedhi, basi nakushauri kamwe usiingize uume wako katika uchi wa mwanamke, kwa sababu ni hatari katika afya yako. Jiepushe sana. Pia jambo lingine, kama ni mke wa mtu au mpenzi wa rafiki yako wa karibu, usiingize uume. Kama huyo mwanamke anakuhitaji lakini ni rafiki, nani, mke wa rafiki yako au ndugu yako, usiingize uume katika uchi wa huyo mwanamke, kwa sababu itakuja kukuletea matatizo na mtagombana na undugu au rafiki utaweza kusambaratika. Kwa hiyo jiepushe, usiingize uume katika uchi wa huyo mwanamke. Pia kama usishiriki katika mtungo. Nafikiri kila mmoja anafahamu mtungo. Mtungo ni ile hali ya msichana ni mmoja lakini wavulana ni wengi kama watatu, wanne au wawili, lakini nakushauri usiingize uume katika swala la kupiga mtungo kwa sababu ni hatari. Inaweza kutokea matatizo, inaweza kutokea mtoto huyo mwanamke amepata mimba, umfahamu baba ni nani, inaweza kuwa mmoja wenu ana ukimwi. Kwa hiyo unaweza kujikuta unapata ukimwi kupitia mtungo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujiepusha na kuingiza uume katika swala la kupiga mtungo, kwa sababu unaweza kujikuta unapata matatizo ambayo unaweza kupata magonjwa ya zinaa. Sio lazima ukimwi, unaweza kujipata magonjwa ya zinaa. Pia jambo lingine, kama mwanamke anatoa maji machafu ukeni, usiingize uume. Kama mwanamke anatoa maji machafu ukeni, kwa hiyo nakushauri ni vizuri zaidi usiingize uume katika uchi wa huyo mwanamke, kwa sababu ni hatari katika afya yako, ni hatari. Kwa hiyo uume unaweza kupata magonjwa kama gonorea, ni kwa sababu mwanamke anakuwa safishi uchi yake, au anaweza kuwa na matatizo katika uchi wake, kwa sababu wanawake wengi ambao au wanawake asilimia 99 wanawake huwa uchi wao unaweza kuwa na maradhi lakini yasionekane. Kwa hiyo unavyoingiza tu uume wewe mwanaume unaweza kujikuta unapata gonorea kwa muda mfupi sana, kwa sababu uchi wa mwanamke huwa una umeza yale magonjwa kwa ndani ya miaka kadhaa. Kwa hiyo lakini mwanaume ni rahisi zaidi kuonekana. Kwa hiyo nakushauri kama mwanamke ana tabia hizi, basi usiingize uume katika uchi wake, kwa sababu unaweza kujipata matatizo sana. Asante kwa kunisikiliza, na pia kama ni mara yako ya kwanza, basi ni vyema zaidi ukasubscribe hapo chini ili uweze kujifunza mambo mbalimbali ambayo yatakusaidia katika maisha yako, au ambayo yatakusaidia katika ndoa yako au mahusiano yako. Asante kwa kunisikiliza.